Thank you so much for tuning in. Na leo hii tumebahatika sana kupata ugeni kutoka Segal Family Foundation.
Segal Family Foundation.
That's right.
Yes.
Na ni program officer Caroline Kandusi. Caroline, how are you?
Niko poa.
Habari ya wewe?
Namshukuru Mungu nimeamka salama kabisa.
Habari za kujenga taifa.
Taifa tunalijenga.
Yep. Karibu sana.
Na linajengeka.
Taifa tunalijenga linajengeka, unalibeba linabebeka.
Kazi iendelee.
Inaendelea, haijawahi kusimama.
Kabisa kabisa.
Kwa kifupi tu, Segal Family Foundation, na sio Steven Seagal, hawana ndugu. Segal Family Foundation inashughulika na nini?
Segal Family Foundation, tungeitafsiri tungesema foundation ya familia ya Segal.
Yes.
Ni foundation iliyoanzishwa na familia ya Barry Siegel.
Okay.
Barry Siegel alikuwa hustler, mfanya biashara, muuza mabati, aliyefanikiwa sana kwa sababu alikuwa tu ni mtu ambaye yuko smart na very strategic.
Ndio. Yes.
Lakini zaidi ya kufanya biashara alikuwa ni mtu ambaye anapenda haki na usawa katika jamii.
Okay.
Kwa hiyo katika kipindi chake chote alikuwa anatumia nafasi yake kama mtu mwenye pesa, tunaita high net worth individual, kutumia ile sauti kutetea masuala mbalimbali ya haki za kijamii huko Marekani.
Ndio. Okay.
Lakini alivyo staafu kazi, kuna siku katika pitapita zake akakutana na kijana ambaye alikuwa ametoka kwenye foundation ya Bill Clinton, wakimtafuta Barry Siegel aende kwenye event ambayo Bill Clinton alikuwa ameanzisha.
Mhm. Mhm.
Kwa Marekani, nadhani hata hapa Tanzania kuna ile taratibu ambako rais akishastaafu anaanzisha taasisi, foundation kama legacy ya kuhudumia vile vitu.
Foundation, yes, yes.
Kwa hiyo Clinton alikuwa ameanzisha hii taasisi na ilikuwa inaitwa Clinton Global Initiative.
Mhm.
Kwa hiyo Barry Siegel alipelekwa kule kama mtu mwenye mpunga wake ili aweze kuchangia.
Mm. Kuchangia naye, yes.
Yes. Sasa alipofika akamsikia Bill Clinton pale anaongelea masuala ya kusaidia kuleta dawa na kuboresha mifumo ya afya Afrika. Sasa Barry Siegel kama mfanyabiashara akapiga mahesabu ya pesa zinazotoka kule zinakuja huko, akasema mbona kama haya mambo haya balance, pesa nyingi sana zinaenda, lakini bado mpaka na wewe uliyekuwa rais uko hapa, lakini kwa sababu ulikuwa rais, hebu naomba nikuulize, kuna nini ambacho kina miss kwenye hela zinazoenda nyingi huko kwa kupitia misaada tunaita ya bilateral ama wale wadau wa maendeleo wakubwa wa kinchi, kwa nini bado hakuna?
Mhm.
Of course hatua nyingi imepigwa, lakini Bill Clinton akasema kuna kitu kimoja alinotice. Akasema mara nyingi mwenye tatizo anayoishi na tatizo analielewa lile tatizo, lakini mara nyingi mtu anayeelewa tatizo, tukiongelea kwenye jamii zetu, ni wanajamii wako kule chini mashinani.
Mhm. Yes.
Ndio.
Kwa hapa Tanzania tunaongelea asilimia 70 labda au karibia 80 ambao wako vijijini, tuachane na sisi
Ni kweli.
Mm.
asilimia 20 ngapi tuko hapa da tuna shine. Kwa hiyo akasema wale ndo wana matatizo yao, afya, sijui maji, kilimo, uchumi na vitu kama hivyo, wale ndo wanaelewa matatizo yao. Lakini mara nyingi zile taasisi ambazo zinatoka kule chini na zinaelewa yale matatizo wanakuwaga hawana sijui exposure ama ukubwa wa kuja kushirikiana na hawa wadau wa maendeleo. Kwa hiyo kuna missing link, kuna
Disconnect.
Mm.
disconnect. Kwa hiyo mara nyingi pesa zinavyokuja, kwa mfano kama sasa hivi mifano ya pesa nyingi za wadau wa maendeleo, pesa itakuja, atapewa labda contractor mkubwa ambaye anatoka nchi ya huko huko.
Mm.
Kwa hiyo unakuta matatizo ya Carolina ya kule Kibondo, anayepanga mkakati yuko Washington DC.
Mm. Nimeshakuelewa.
Basi ndo Barry Siegel akasema hapo ndo na mimi nataka nijibadilishe. Kwa hiyo mimi nitakuja na kufanya kazi na local leaders ama tuseme viongozi ambao wako chini mashinani, kwa kuwasaidia kwanza kifedha ili waweze kutimiza yale malengo yao, kutafuta suluhu zao, lakini pia kutengeneza mazingira ya kusaidia zile taasisi za waasisi ambao ni wazawa pia kuweza kukua na kuwa na usawa katika kuzungumzia maendeleo ya nchi zao au jamii zao husika.
Mhm.
So hilo ndo lengo kuu la Segal Family Foundation. So cha kwanza tunatoa fedha kwa hizi taasisi. Mbili, hatujengei uwezo, lakini tunachokifanya ni kuboresha uwezo na potential iliyokuwepo ili waweze kukua zaidi kama taasisi. Na cha tatu tunachofanya ni kufungua fursa ama forum za watu kuweza kunetwork. Na kunetwork tunaamini kwamba watu wawili mkija kwenye either an event au conversation, mara nyingi tatizo lako mimi nilikuwa nalo mwaka juzi, tatizo langu mimi hapa, huyu ambaye alishalipitia miaka 5 6 iliyopita amelimaliza.
Mm.
Kwa hiyo tunapenda kuwaleta wadau wetu wa maendeleo pamoja ili kuzungumza na kutafuta suluhu, lakini pia kujifunza.
Yes.
Kwamba mifano ipi bora ambayo tunaweza tukaendelea kuifanya katika kuboresha jamii zetu.
Mimi napenda sana mfumo huo, maana ni kweli wakati mwingine mtu ambaye anatoa tija na mtu mwenye pesa anaangalia kule kwa kudhania kwamba anaelewa, pengine na yeye alivyokuwa mdogo alipitia, na mimi hapa nilisoma sijui kwa tabu sana, lakini inawezekana that was 40 years ago. Je, siku hii ya leo kwa mtu ambaye yuko pale kila siku ana hata kutembelea kijiji haimaanishi unaelewa kinachoendelea. Labda uishi pale mwaka ukute, kumbe iko hivi na hivi na hivi. Sasa hiyo, kwa hiyo trickle down effect inakuwa haiko felt. Sasa what's interesting ni kwamba naomba niulize kwenye issue ya teknolojia, maana teknolojia imeturuhusu kwanza, imewapa watu financial inclusion kule kule waliko, kwamba angalau pesa zinaweza kufikia mbali bila hata kuwa na tawi la benki kule. Lakini nyinyi mnatumia teknolojia vipi katika kuwafikia wale watu?
Sisi tunatumia teknolojia kwa vitu mbalimbali. Kwanza kuwafikia watu, tukisema kwanza tunatumia mfumo wa teknolojia kwa mawasiliano na kutunza taarifa. Kwa hiyo jinsi watu wanajua SIGO iko wapi na kupata, of course they would come to like our website and things like that. Lakini sisi kama SIGO nikukumbushe tu kwamba kazi yetu kubwa ni kuwekeza katika wabunifu. Kwa hiyo kingine ambacho tunakifanya sisi kama SIGO ni kuwekeza katika viongozi mbalimbali ambao wamekuja na ubunifu wa kiteknolojia ama tatuzi mpya za zile changamoto zetu, na kwa kuwasaidia kuwekeza huko, kwa kusaidia kuwekeza kwenye hiyo miradi wameweza kuwa zaidi. Tuna wadau wengi ambao tunafanya nao Tanzania kazi, takribani 44, na namba nzuri tu wako kwenye tatuzi ambazo zinatumia teknolojia, lakini watu wengi tunaofanya kazi nao pia, ili nijaribu kuwarudisha kwenye maendeleo. Sasa tunaongelea sana teknolojia. Unajua teknolojia ni chombo tu. Teknolojia sio solution.
Yes.
Kwa hiyo kuna wengi wanatumia hivyo, lakini kitu ambacho tunajivunia sana kama SIGO ni kufanya kazi na watu ambao ni wabunifu. Wabunifu ni kwamba wengine hawatumii teknolojia, lakini tu wamebuni miradi ambayo ina make sense, yani miradi ambayo kweli imehusisha wale wanakuwa impacted.
Tupe mfano mmoja mzuri sana.
Sasa mifano ni mingi.
Nilikuwa nakuuliza hicho.
Are you guys ready?
Success stories ambazo hata ukiwa uko sehemu unawaambia, au leo huko unaongea na Bill Gates, unaongea na Buffett, unaongea na nani, Bezos ambaye anafikiria na yeye kufanya vipi kuwasaidia vile vile.
Yes.
Yani give us a nice success story.
Tunazo nyingi. Kuna mfano mmoja, naweza nikaongelea organization inaitwa Shule Direct. Shule Direct kwenye hii miaka miwili mitatu minne imesikika sana.
Ndio.
Lakini Shule Direct na takriban miaka 7-8 tangu ianze, na sisi tulikutana nao wakiwa kule katika kwanza.
Yes.
Na wenyewe wazo lao kipindi kile ni kuweka taarifa zote, like mfumo mzima wa elimu online. Kuna kipindi mtu unaona, jamani sasa Tanzania. Lakini nadhani COVID ilivyotokea umuhimu wake ukaonekana.
Umuhimu wake ukaonekana.
Kwa hiyo ni watu ambao waliona mbali. Kwa hiyo tuliwekeza mwanzoni ambako sasa hivi tunaona anaweza kushirikiana na serikali, anashirikiana na Baraza la Elimu la Tanzania, anashirikiana na private companies nyingi tu ambazo wanatumia ile platform kufanya kazi. Tuna pia partner wetu mwingine anaitwa Tai Tanzania. Hawa ni vijana wadogo ambao wametumia teknolojia, wametumia ubunifu wa kutengeneza katuni na vitu kama hivyo ili kuweza kuchachusha mazungumzo kuhusiana na afya, lakini pia wakijikita kwenye afya ya vijana wakati wa balehe na maamuzi ya kiafya wanayofanya.
Ndio.
Kwa hiyo wametumia mbinu fulani ambazo ni rahisi kwa kijana kuelewa. Kwa hiyo Tai Tanzania.
Inaitwaje? T A I.
Yes. Yeah, TA Tanzania, Tai Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo tulikutana nao na wenyewe wakiwa katika ngazi fulani, na kwa kushirikiana pamoja tunaona wanazidi kuwa na impact. Nadhani juzi tu sijui walikuwa wanaonyeshwa huko BBC UK, walikuwa wana launch video yao ya masuala ya malaria. Lakini pia kuna bunifu tofauti. Kwa mfano kuna kijana mmoja anaitwa Fahad, yuko Zanzibar, ni muasisi wa taasisi inaitwa YY Agroprocessing. YYTZ Agroprocessing. Kama umewahi kuingia supermarket ukaona cashew nuts zimeitwa more than cashew. Yes, hizo zinafanywa. Sasa ujue korosho kwa Tanzania ni zao letu.
Yes.
Hakuna jipya kwenye korosho. Akina mama na akina baba wazee kule Mtwara ndo wenye mashamba ya korosho. Kwa ni kitu ambacho kipo.
Lakini ambacho alikifanya Fahad cha tofauti ni kwamba alivyofika kule alitafuta kundi la akina mama 50 tu, akafanya nao kazi kuhusiana na jinsi ya kuhakikisha ubora wa bidhaa, jinsi ya kupaki na jinsi ya kufanya pricing na kila kitu. Wale wamama wakaelewa, wakaanza kuwa wanamuuzia. Lakini pia akaenda kuongea hata katika ngazi ya serikali na kuomba kuboreshwa ile sheria kwamba kwa wazalishaji wa ndani au wanaofanya processing wa ndani wa korosho watolewe kodi na waweze kununua ile korosho moja kwa moja. Ni kipengele kidogo kikarekebishwa kisheria. Lakini leo hii tunaongelea nini? Yule kijana sasa hivi ana kiwanda cha kuzalisha tani nyingi sana za korosho ambazo zinaenda nje kwa kupitia wanawake 50. Nilipokutana naye mara ya kwanza, nikakimbia nikamwambia, Bwana Fahad, kwa nini 50 tu bwana? Hiki kitu ndo chenyewe sasa, basi fanya toe 500. Akaniambia, Karo, ngoja nikwambie kitu kimoja hapa kwenye ubunifu. Kwenye hizi jamii zetu ukiwajengea mifumo ya wenyewe kuweza kuwa accountable. Accountable Kiswahili nini? Yani waweze kuwajibika
Kuwajibika.
Kuwajibika, yes.
wenyewe ni rahisi. Kwa akasema mimi nimetengeneza tu na kikundi cha wanawake 50. Ila nimewambia wenyewe wakiweka mifumo yao ya uwajibishaji wako huru kutanuka.
Kutanuka, kuongeza.
Hawatakuwa mimi na wale 50 ambao wanajua ninahitaji nini. Kwa hiyo wale 50 saizi wamezaa karibia wanawake wengine 400.
Nice.
Lakini wenyewe wale 50 ndo wanawajibika na kuhakikisha kwamba quality.
Wanaenda sawa.
Kuna kipya pale kimeenda, korosho zile zile, akina mama wale wale, Mtwara ile ile.
Yes. Kipya ni kwamba ule utaalamu umeongezeka, unatumika na wengi sasa.
Utaalamu umeongezeka, unatumika na wengi, na mfumo umetengenezwa ambao unamuongezea tija. Kwa hiyo hapo unakuta kwamba sio teknolojia pase, lakini ni kwamba mtu alikaa kaumiza kichwa, yani tunakosa nini hapa? Sasa hivi Fahad anatafutwa na wilaya mbalimbali, watu wanamuuliza inakuwaje kwenye korosho, ameenda kutoa ushauri sijui Singida, kuna research, na anakuambia hivyo vitu vyote ni kwamba vipo.
Ni kutaka kujua tu.
Ni kutaka tu kujua.
Hiyo process imechukua muda gani kwake kwa Fahad?
Fahad imemchukua nadhani miaka baadhi. Sina uhakika kabisa, maybe they may be like, 4-5 years.
Kwa sababu korosho hadi upate zao lenyewe, hadi ugundue kuna changamoto, hadi kufanya training kwa ajili ya hao akina mama 50 kwanza kuanza because si kwamba kila mwanamke ana approach top ndio. Ni kwamba labda anajaribu kuangalia vigezo na masharti kadhaa, utayari kumconvince. Kwa hiyo kuna it's interesting story akija kutoa kabisa kwamba ilianza hivi.
Yeah.
Na sisi naona watu wengi sasa hivi wanajaribu sana kukimbilia mafanikio badala ya kukimbia kujenga msingi wa mafanikio. Kwa hiyo kuna kuaga na age difference yote au age gap ambao mtu wa namna hii au mtu mwenye umri huu ambaye mnamwangalia kabla kumpatia mtu labda fedha au msaada, mnaangalia masharti na vigezo vipi?
Sisi masharti tunasema kwamba kuna hashtag yetu sasa hivi, the future is. The future ni kufanya vitu ambavyo vina make sense. Kwa hiyo mimi wewe una miaka 18 ina make sense, una miaka 52 suluhu yako ina make sense kwenye jamii na inaweza ikafanya kazi iendelee na jamii yetu iendelee kuboreka. Ila cha msingi ni mtu lazima uwe, nadhani uwe committed, yani uwe kweli umejikita na umedhamiria kufanya unachokifanya, umewekeza muda, utaalam, lakini pia una maono na unaelewa. Sio ile unanipigia story huko da, unaniambia mara sijui kuna kitu nafanya Nzega, kuna kingine nafanya Tandahimba.
Wale wazee wa Excel sheet.
Na
Kuna kitu mnakifanya hii summit, hebu tuambie, this Segal Family Foundation Summit,
Future Summit.
yes.
Future Summit, yes.
Yeah.
Ni nini haswa?
Sasa labda Future Summit inatokana na tunaita nini? Value zetu. Value za Segal ziko kama tano. Ya kwanza ni trust au kuaminiana, ya pili being bold, ambayo tunasema kwamba tuwe na ujasiri. Tunaenda ambako wengine hawaendi, sisi tunaenda.
Kama alivyoenda Fahad Mtwara wakati hamna kijana kama yeye alikuwa anakufanya kitu amechokifanya.
Na sisi tukafuatana naye. Ya tatu ni kupambania haki na usawa katika jamii. Ya nne ni kujenga jamii, tunaitwa building a community of creative collaborator, kujenga jamii ya watu wanaoshirikiana kwenye kubuni, kwa sababu zamani sekta yetu tunaitwaga sisi watu wa NGO tulikuwa hatushirikiani, na juzi nadhani imesemekana kwamba tunagombana, lakini Segal tunajaribu kutengeneza mazingira kwamba tuje tujenge pamoja.
Kwenye kubuni.
Kwa hiyo Future Summit inajikita sana hapo kwenye hiyo value yetu ya kujenga community.
Yes.
Na Future Summit ilianza kama event Malawi, lakini mwaka jana wakati wa COVID na tukawa hatuwezi kuwa na annual general meeting ambayo ilikuwa ni watu tunakutana in person, Ndio ikaja idea ya Future Summit. Technology again, it being a virtual summit, kwa sababu iko mtandaoni, tukakuta kwamba tunaweza kuwafikia watu wengi na kusikia sauti nyingi.
Ndio.
Tulikuwa na kina Fred Swaniker last year, kina Zizi Masiyiwa. Hawa ni watu wote ambao wamefanya vitu vikubwa kwa ajili ya Afrika na walikuwa kwenye summit ili kushare jinsi gani wamefanya ili kuweza kuinspire next generation ama watendaji wa sasa hivi.
Ndio.
Kwa Future Summit 2021 ni mwendelezo, na Fahad niliyemzungumzia ataongea kwenye the future of agriculture.
Afadhali
Yes, kwa hiyo
Ni lini?
Future Summit itafanyika tarehe 7 mwezi huu wa 10, siku ya Alhamis, kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 2 usiku
Kesho kutwa hiyo. Yes.
kwa mida yetu sisi kibongo.
kwa mida yetu ya Afrika Mashariki ya Tanzania, Dar es Salaam.
Saa 6 hadi saa 2, kwa hiyo ni ndefu kidogo.
Ni ndefu, mtu utakuwa una uhuru, kuna session nyingi. Kwa hiyo ukiingia kwenye website yetu unapata yani kama umeenda kwenye harusi yenye buffet. Kwa hiyo kuna events nyingi. Lakini pia kutoka Tanzania tutakuwa tuna Sit and the Band. Kwa hiyo tuna sio tu mazungumzo ya maendeleo, lakini Segal pia tunapenda kucelebrate art na tunasema hii event tunataka iwe very Afrocentric.
Burudani ipo.
Kwa hiyo pia tutakuwa tuna uwakilishi wa Sit and the Band kutoka Zanzibar ambao watatupa burudani, lakini tutakuwa na wazungumzaji wengi kutoka Tanzania.
Yes.
Kama hivyo nimemtaja Mr. Fahad ambaye ataongea kwenye future of agriculture.
Mtu inabidi ajisajili ili aone na anajisajili wapi kibidi.
Mtu akitaka kushiriki kwenye Future Summit aingie kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Segal Family Foundation. Tuko Twitter, tuko Instagram na tuko Facebook. We have been making noise mpaka tukahisi kwamba jana ile
Ile jana watu wengi walishtuka. Kuna watu walijipeleka hospitali, pressure imepanda, pressure imepanda, daktari hebu niangalie.
nasema jamani, me I was like, hii simu jamani, si nimeambiwa hizi si ndo nanili.
Ilirudi lakini ilirudi.
Ilirudi baadaye, lakini ya kwa
Yeah.
Usiku saa 8 kasoro.
hiyo ukiingia Facebook, Instagram, Segal Family Foundation utapata pale na utapata link ya kuweza kuregister. Uhitaji kulipia, unachohitaji ni kuwa umechill nyumbani na kakinywaji kako, lakini unataka kujua mustakabali wa Afrika wetu ukoje kwa kuongea na wabunifu kutoka Afrika nzima.
Ukoje? Na swali moja, mnachokifanya ni kitu ambacho kina tija sana na kitawapa nafasi watu wenye mawazo chanya ya katika masuala ya kibunifu kuweza kubadilishana mawazo na wenzao.
Ndio.
Lakini ushirikiano kati ya Segal Foundation na serikali ya Tanzania labda ikoje? Kuna changamoto zozote au kuna mategemeo yoyote, ikoje?
Ushirikiano kati yetu na serikali ni mzuri.
Ndio.
Tulivyoanza miradi yetu tulihakikisha tumefika pale Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wizara ya Afya, kitengo cha maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto.
Na watoto.
Na lengo kubwa ilikuwa ni kujenga mahusiano na kuuliza nini vipaumbele vya serikali katika haya maeneo mbalimbali, vijana, wazee na wanawake. Na kusema za ukweli, tulisikilizana vizuri na ikafika mpaka muda tukakaa na katibu mkuu na tukaongea kwamba serikali katika mbinu moja za kuweza hata kuboresha utendaji ni kushirikiana karibu na wabunifu kama sisi.
Ndio.
Sisi private philanthropy ambao unakuta mara nyingi sisi hatuna milolongo katika kuamua na kujaribu, ni ya haraka zaidi.
Yeah, decision making ni haraka zaidi. Yeah, yeah.
Aligundua huyu jamaa Segal kwamba na hapo kuna miusho mingi sana, yani kuna process ndefu.
Nyosha maelezo
Na ni muhimu hizo processes ziwepo kwa sababu unajua, kwa mfano kama tukisema hii ni fedha kwa msaada wa watu wa Marekani lazima uaccount. Kwa hiyo milolongo haiwezi kushindikana, lakini tunaweza tukasema advantage sasa ya kuwa na kama Segal Family Foundation Tanzania ni kuwa na a different actor ambaye kule anaweza kaja na grant lakini akapunguza wa mlolongo ili kufanya mambo kidogo yasogee.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunashirikiana sana na tunatumai mafanikio yote yatakuwa kuona kwamba Tanzania hatuna tu public private partnership, lakini kutakuwa kuna a very strong public private na social partnership, kwa sababu hizi nchi zinazoendelea sio kila changamoto yetu ina price tag.
Ni kweli.
Katika hizi suluhu za afya ambazo tunazipata sasa hizi tunabuni apps na vitu kama hivyo, there's a lot of technology and apps and fora, lakini unakuta kwamba kule mashinani na kwenye jamii zetu za chini bado kuna matatizo ambayo Yanahitaji social approach au yanatafuta mtazamo wa kijamii zaidi, na saa nyingine labda ruzuku na vitu kama hivyo, ili kuweza kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na zile jamii zetu zitakapokuwa na ustawi, natumaini kabisa kwamba sasa tutaweza kuangalia jinsi gani jamii zikishakuwa bora.
Yes, ya kijamii, mtazamo wa kijamii zaidi kwenda.
Kwa maana nasema ukiwa una njaa huwezi ukaanza kuwaza maendeleo. Kwa hiyo ukitoka kwenye ile ngazi ya chini ukapanda kidogo, nadhani wanajamii wenyewe wanaweza kuanza kuangalia kuna fursa gani za kuweza kukua. Kama kina mama wa Mtwara, tunaamini Tanzania ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi sana.
Ngili. Mno, mno, mno.
Yes.
Wito wako ni kwa nani? Alhamisi ni kesho kutwa tu.
2 days away.
Yes, kesho kutwa tu. Ni nani unayemuita, unayemwambia usikose Future Summit hii hapa?
Kwanza nianze na hapa hapa. Tunaomba watu wa media, karibuni sana. Kwa sababu nadhani kazi yenu kubwa ni kutafuta taarifa na kuweza kuandika ama kuzungumzia vitu ambavyo vinaleta mabadiliko chanya.
Shukran.
Kwa hiyo nadhani watu wa media karibuni sana.
Naam.
Lakini wabunifu, tutakuwa tuna wabunifu kutoka kwenye mavazi, chakula, kilimo, maji, afya, wanawake viongozi, yani sekta mbalimbali, uongozi na mazungumzo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya maendeleo. Kwa hiyo mtu yote ambaye ni mdau wa maendeleo, ambayo naamini ni kila Mtanzania, ana nafasi ya kujifunza jambo moja ama jingine kwa kuhudhuria Future Summit. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwa wabunifu wote wa Tanzania wote. Hii ni event ambayo ni ya bure, lakini itakupa mwanga wa kuona kwamba kwingine nini kinafanyika.
Kumbuka inafanyika online, ni kuanzia Alhamisi hiyo saa 6. Kwa hiyo una siku 2 na masaa 2. Jisajili kupitia www.segal, S E G A L, Family, F A M I L Y, Foundation kama foundation dot com, si ndio?
WW.
.org.
No, dot org, hey, my bad, my bad.
Yeah.
Mimi kwenye I'm on the site right now najisajili kuonyesha kwamba tunaandikia wino wakati mate haina kazi.
Nilikuwa nakuangalia hapa nasema
Na tulikuwa naye Caroline Kandusi kutoka Segal Family Foundation. Asante sana kwa kuja. Tutakuunga mkono na tutashiriki. We will do our best to make sure that kati ya saa 6 hadi saa 2 tunaingia kuona yanayojiri ni yapi. All the best. Ujumbe wa mwisho tu kwa watu ambao ungependa wajiunge na hiyo foundation na hiyo summit, sorry, siku ya Alhamis.
Yeah, at the summit is where you want to be.
There you go. The future is here with us. Ni wewe ku Hii mambo kusubiri subiri kwanza unategea, hakuna kutegea.
The future is now. Yes.
Thank you so much for coming, Caroline Kandusi from Segal Family Foundation. Mimi sina mengi kusema japokuwa kusema asante kwa wale wote ambao walikuwa nasi kuanzia saa 12 alfajiri mpaka hivi sasa. Kesho tena we will be here kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tukutakia asubuhi njema na siku njema. Mimi naitwa Bobby Mongi.
Evans Bukuku hapa,
On behalf of Chris Lugoe na timu nzima ya Super Breakfast, asante sana kwa wageni wetu wote, Caroline Kandusi pamoja na Da Fausta kutoka ofisi ya mganga mkuu manispaa ya Kinondoni kwa kuja kujumuika nasi kwenye Super Breakfast ya leo.
mganga mkuu.
And Caroline Kandusi alivyokuja studio alikuwa naimba kawimbo haka hapa. This one is for you, Caroline. All the best. See you at the summit this Thursday. Have a beautiful morning.
Thank you.
Bye-bye.
Asante sana.